Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa natawakkalu alayhi wa ba'd. Kwa majina naitwa Shahada Isa, ni muumini wa Masjidi Haka Buguruni Rozana. Leo tunajaribu kuzungumza kwa kifupi sana kuhusu swala zima linalohiti kwenye mitandao ya kijamii na hasa kwenye mkoa wetu wa Dar es Salaam kuhusu swala la mmomonyoko wa maadili kwa maana ya mashoga, ushangudoa pamoja na mambo mengine, uvaaji wa nguo fupi kwa upande wa wanawake. Na hasa leo tunahitaji kuzungumza kidini zaidi, na mimi kama Muislamu napenda nizungumzie upande wangu hasa wa dini ya Kiislamu. Kama tunakumbuka vizuri, kulikuwa na mtume na nabii anaitwa Nabii Lut kipindi hiko ambacho alikuwa anaongoza watu. Lakini kipindi cha Nabii Lut kulikuwa na watu ambao wanafanya shughuli hii ya ushoga, kwa maana wanaume kuingiliana wanaume kwa wanaume. Na Nabii Lut alichukua dhamana kubwa ya kujaribu kuonya na kuwalingania kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje kuhusu mambo haya, lakini walikaa hawakuweza kumuelewa Nabii Lut alayhi salatu wasalam mpaka walipokuja kuangamizwa. Na kwenye dini ya Kiislamu, na bila shaka haya mambo ndio yameanzia hapa kwa Nabii Lut. Nabii Lut alayhi salatu wasalam alikuwa na watu wake, lakini walishindwa kumuelewa watu hawa, na haya mambo yamekuja mpaka kipindi hiki tunaona yanaendelea. Lakini bahati mbaya iliyopo sasa ni kwamba kipindi kile cha Nabii Lut alayhi salatu wasalam walikuwa wanaingiliana wanaume kwa wanaume. Hivi sasa sisi tumefikia mpaka kuoana, maanake sisi tumezidi madhila haya ambayo walikuwa wanafanya watu wa Nabii Lut. Sisi tunaoana kabisa kipindi hiki. Sasa Uislamu unazungumza habari hizi, unakataza na zipo dalili mbalimbali ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelaani mtu ambaye anafanya matendo haya. Lakini ni ipi hukumu ya mtu ambaye anafanya kaumu Lut na anayefanyiwa? Ipo hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, naomba ninukuu hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo anasema, qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, man wajadtumuhu ya'malu amala qaumu lutin faqtulul fa'ila wal maf'ulan bihi. Kwa tafsiri ambayo sio rasmi ni kwamba Mtume anasema yoyote atakayekutwa anafanya kitendo cha kaumu Lut, kwa maana ya kumuingilia mwanaume mwenzake au kumuingilia mwanamke, Mtume anasema atakapokutwa mtu huyu anafanya kitendo hiko, basi anawajibika kuuawa, auawe anayefanya hicho kitendo, lakini pia anayefanyiwa kitendo hiko anatakiwa auawe. Kwa maana hukumu ya Kiislamu kwenye jambo la kaumu Luti hakuna hukumu nyingine zaidi ya kuuawa. Na ndugu zangu ambao mnaniangalia hivi sasa, tuna hivi sasa yapo mambo mengi ambayo yameshamiri kwenye zama hizi, lakini wapo baadhi ya watu ambao wanaingiliana na wake zao kinyume na maumbile, na Allah Subhanahu wa Ta'ala amekataza pia jambo hilo, na ameelekeza namna gani mume aishi na afanye tendo la ndoa na mke wake, lakini sio kumwendea kinyume cha maumbile. Sasa mimi niwahusie watu ambao wanajaribu kufanya michezo hii, ni vema wakaacha mara moja, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ana huruma na anakubali misamaha ya watu hawa ikiwa watatubu toba ya kweli, toba ya kweli ambayo watafanya watatubu toba ya kweli kwa maana ya kujuta walichokifanya, lakini pia na kuahidi kuto kurejea kwenye tendo hilo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwingi wa kusamehe na ana huruma na viumbe vyake, kwa maana ndio amewaumba wao. Na tukinukuu aya moja ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, qul ya ibadi alladhina amanu, qul ya ibadi alladhina asrafu, enyi watu, anamwambia Mtume sema, waambie enyi waja wangu ambao mmezongwa na matatizo, madhila mbalimbali, shida mbalimbali, la taqnatu min rahmatillahi, Msikate tamaa kunako rehma za Allah, kwa maana mtu ambaye ana matatizo na shida mbalimbali anatakiwa asikate tamaa kutokana na shida ambazo anazo kwa kipindi hiko. Lakini Allah akaendelea kusema kwenye jambo hilo, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala huwa anasamehe makosa yote. Lakini tukizungumza aya nyingine, kuna aya Mungu anasema inna Allaha la yaghfiru man yushriku bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, kwamba Allah hamsamehi mja anayemshirikisha, lakini huwa anasamehe makosa yoyote. Na hapa ieleweke vizuri ni kwamba Allah kama anayemshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala atakufa bila kutubu, Allah Subhanahu wa Ta'ala hawezi kumsamehe mtu huyu. Mimi niwahusia watu hawa ambao wanajaribu kufanya mambo haya ya ajabu, lakini pia nihusia nafsi yangu tudili katika toa ya Allah, na toa ya Allah ni kushikamana na maamrisho yake, lakini na kukatazana na makatazo yake ambayo ametukataza. Na ni vyema, na haya yote yanaendelea kutokea kwa sababu watu wameacha mafundisho sahihi, wameacha kudili na mafundisho sahihi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ni vyema watu au jamii ikadili ikashikamana na dini. Kama ni Muislamu unawajibika kushikamana na dini yako, lakini pia kama ni Mkristo unawajibika kushikamana na dini yako, kwa sababu sina hakika kama kuna baadhi ya dini ambazo zipo katika dunia hii zinaridhia matendo haya. Naamini dini zote zinaharamisha haya mambo.
Naam, ebana, mambo vipi? Mimi naitwa Dani Kaboma, the icon mwenyewe, steering pia wa mji, lakini pia nafikiri unaona tunajaribu kuonyesha pia cheti ambacho kilichokuwepo pia hapa mbele ni cheti ambacho tumepewa na TCRA, na hii ni kwa kuhalalisha, ina maana tumehalalishwa rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kazi hii. Na mimi niweze kutoa pia shukrani zangu za dhati kabisa. Za kwanza kabisa ziende kwa familia yangu, baba yangu, mama yangu mzazi, dada yangu ambaye pia ni mmoja ya watu wangu wa karibu ambao wanaweza kusaidia kila kitu, ndio wanaonisaidia, sio wanaweza, wanaonisaidia katika mambo yangu mengi zaidi. Lakini secondly for my fans, watu wangu wa karibu, wadau mbalimbali ambao pia tunatumia muda mwingi pia kufanya nao pia kazi. Kwa hiyo shukrani nyingi sana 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 pia ziende kwao. So leseni imetoka na tuko rasmi kwa ajili ya kuweza pia kufanya kitu kama hiki kwa ajili ya kusogezea wewe habari na update zote kali ambazo zinazotokea pia kutoka kila hengo ya dunia. So shukrani sana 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 sana.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.